Mkuu wa mkoa wa Njombe Bwana Anthony Mtaka ameagiza afisa elimu mkoa kupitia fomu zote za kujiunga na shule, yani joining instruction, kama kuna michango na sheria za shule ambazo hazina sababu zifutwe ili wazazi na watoto waone maana ya elimu bure. Kauli hiyo inatolewa ikiwa ni wiki moja imepita tangu mwananchi Felix Rafael Kawogo, mkazi wa kijiji cha Ikisa, kata ya Uwemba, halmashauri ya mji Njombe, kuibuka na kusoma fomu ya sheria za shule ya sekondari Uwemba katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Njombe Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Ambacho kipengele cha kwanza nilikiona nasema, tafadhali soma kwa makini maelekezo ya maagizo haya ya kutotekeleza kikamilifu ni kosa la jinai kutomleta mtoto shuleni. Adhabu yake ni kushtakiwa au kufungwa. Sasa nakwenda kwenye vipengele vinavyotukaba si wazazi, penginepo naweza kushindwa kupeleka watoto au tukakimbizia hata Dar es Salaam. Kama ni mwanaume kuwa mkatanyasi Dar es Salaam, kama ni binti kuwa house girl, ambacho nilichokiona mimi. Namba 13 inasema hivi: kuwa na simu ya mkononi, line ya simu, chaja, vifaa vinavyotumika umeme. Mwanafunzi hata atakayekamatwa navyo atafukuzwa shule au atalipa lola ya waya 2.5 na taa 12 za wati 15, holda 12 na switch 12 na nintoniki, na adhabu zote zitaambatana. Ukienda tena huku namba 13 tena anasema ni marufuku mwanafunzi kutoka nje ya shule bila kibali, kuruka fensi, na mwanafunzi atakayekamatwa atafukuzwa shule na atalipa tofali za simenti bloku 100 za kwa ajili ya uzio wa shule. Lingine namba 28 nimekuta mwanafunzi haruhusiwi kuingia dirishani kuchora ukutani, mlangoni, na atakayebainika atawajibika kulipa rangi ndoo moja, vioo 10 vya milimita 4, sentimita na kitasa na kadhalika. Sasa hili labda mheshimiwa mbunge, kilio changu ni shaka hivi. Hivi mtoto wa shule hana adhabu nyingine ambazo wanaweza kumpa akafanya? Maana hizi naona kama zinakuja kwa mimi mzazi, na mimi ndio nimekuwa mhanga kwa kuamua kukimbiza kutafuta shule yenye unafuu ambayo nitaenda nayo, ambayo nina fomu hii hapa.
Nilimwambia RIO, pitieni join instruction, muone michango ambayo haina sababu, muiondoe kwenye join instruction za watoto. Kuna shule moja wameconvert michango kwenye pesa. Ukifanya kosa hili utafyatua tofali 300. Sasa tofali 300 kwa 1000 moja ni 300,000. Umemwadhibu mtoto au babake? Lakini kuna ile michango mingine ya kisanii. Shule yetu unahitajika uje na pea 3 za uniform. Pea ni suruali na shati zitanunuliwa shule. Pea moja shilingi 80,000. 8, 16, 24, 240,000 uniform. Hii shule utahitajika uje na tracksuit 2. Tracksuit itanunuliwa shule. Tracksuit moja 75,000. Tracksuit mbili 150,000. Shule hii unahitajika uje na t-shirt 4 za mazoezi na shambani. T-shirt zitatumiwa shuleni. T-shirt moja 60,000. Hebu tuachane hizi sanaa bwana. Mimi sitaki kugombana ninyi bwana. Mimi nimesema fursa zipo. Tuachane na haya mambo. Tuachane na haya mambo. Mtoto anapashwa ale nafaka 1 ya 8. Unasema shule hii mtoto atakula chakula shuleni. Kila mtoto debe 8 za mahindi. Mzazi ana watoto watatu. Debe 24. Anachukia na hiyo elimu bure. Nimemwambia afisa elimu, mkae mpitie join instruction.
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.